Moja ya stori ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni stori ya Harmonize na KAJALA Masanja. Stori hizi bana zimekuwa zikitrendi sana katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram, baada ya wawili hawa tu kurudiana bana, stori hizi zimekuwa zikiendelea zikivuma huku na kule, hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram. Stori hii inasema ya kwamba KAJALA amerudi kwa Harmonize kwa sababu ya pesa. Kuna wengine ambao wanazungumza ya kwamba KAJALA amerudi kwa Harmonize kwa sababu ya upendo wa dhati kutoka moyoni kwake. Lakini tukaona tukusogezee stori hii, watu wanazungumza nini na maoni mbalimbali ya watu wanazungumza nini. Unaona, wengi wameona, wengi wameongea sana, wengi wameongea sana baada ya KAJALA kurejesha penzi kwa mtaalamu Harmonize. Kama unavyojua bana, baada ya kurejesha penzi hilo bana, watu wengi wamezungumza sana. Kila mmoja ametoa maoni yake. Wapo ambao wanaamini kwamba KAJALA amerudi kwa Harmonize kwa msukumo wa roho yake. Wapo wanaoamini kwa KAJALA bana amerudi kwa Harmonize kwa sababu tu ana mapenzi ya dhati na Harmonize, anampenda Harmonize. Lakini wapo ambao wanaamini kwamba KAJALA amerudi kwa Harmonize kwa sababu ya mali za Harmonize. Wapo wanaamini bana, amerudi huyu kwa sababu ya mali kama range, ile milenji miwili na pesa, unaona. Lakini mimi kama blogger naamini, mimi kama blogger, mimi maoni yangu ni kwamba KAJALA ni star mkubwa sana. Baada ya kuachana na Harmonize, naamini kuwa watu wazito sana tena matajiri wakubwa zaidi ya Harmonize walikuwa wakimtongoza, lakini hawakukubaliwa, hawakukubaliwa kabisa. Maana kwa umaarufu wa KAJALA, kama angedeti na mtu basi tungejua tu. Kwa umaarufu wa KAJALA Masanja, kama angeweza kudeti na mtu tajiri yoyote, najua tungejua tu. Sasa mnapata wapi nguvu za kusema kwamba KAJALA ana njaa ndio maana amerudi kwa Harmonize? Wapi mnazopata nguvu? KAJALA ana njaa ndio maana amerudi kwa Harmonize. Binafsi najua kabisa KAJALA anampenda sana Harmonize, hivyo amemsamehe kutoka moyoni na wala sio sababu ya magari. Amemsamehe kutoka moyoni, sio sababu ya milenji hiyo miwili bana. KAJALA sio mwanamke limbukeni, msisahau kabisa. Kumbukeni alipewa zawadi ya gari mara ya kwanza alipoanza kudeti na Harmonize, lakini pale walipoachana tu KAJALA alirudisha gari hilo kwa Harmonize. Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma kabla haijatokea hii mikwaruzano ya zima taa, zima taa, Paula zima taa. KAJALA alipewa gari. Na walivyokuja kuachana baada ya kupelekwa kufikishana mpaka kituo cha polisi na kesi bana, KAJALA aliamua kumrudishia gari lake Harmonize kama mnakumbuka. Huu ni ushahidi tosha kwamba KAJALA anadeti na Harmonize kwa mapenzi yake tu, wala sio kwa sababu anatamani mali za na vinginevyo. Huu ni ushahidi tosha, yani vigezo ambavyo tumekuletea hivyo ni ushahidi tosha kabisa kuwa KAJALA Masanja anadeti na Harmonize kwa sababu ya mapenzi yake na wala sio kwa sababu ya mali na vinginevyo. Na hata sasa hivi ikitokea wameachana tena, naamini KAJALA atazirudisha hizo renji mbili. Anaamini bana, ikitokana wameachana, mambo ya zima taa tena ikitokea yametokea, Anaamini KAJALA bana atazirudisha hizo renji mbili. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, komenti mbalimbali ziliendelea kuwekwa katika kurasa hizo. Naona bana kuhusiana na mawili hawa, maoni ya watu ambao walikuwa wanazungumza, je, KAJALA ni kweli amerudi kwa Harmonize kwa sababu ya pesa au amerudi kwa sababu ya mapenzi ya dhati ya kwake yeye na Harmonize? Watu wamekuja wakaanza kusema, kuna wengine ambao wanaamini kwamba KAJALA amerudi kwa sababu ya mapenzi, kuna wengine wanaamini kwa sababu amerudi kwa sababu ya pesa. Hebu twende tukapitie komenti moja baada ya nyingine. Unaona bana. Lakini huyu hapa alisema ila mimi nampenda mwanae Paula. Huyu alisema yeye anampenda mwanae Paula, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba lakini naona mapenzi si mali. Lakini yeye anaona mapenzi sio mali wala nini.
Mapenzi ni kupata unayempenda, mapenzi ni kupata unayempenda na mnapendana hivyo tu. Ni wangapi wanapata wanaume wako na mali? Hivyo tu, ni wangapi wanaopata wanaume wako na mali, lakini stress tupu. Mimi nadhani walipendana na isitoshe waliachana wakiwa bado wanapendana. Yeye anafikiria walipendana na isitoshe kipindi kile bana waliachana bado wanapendana. Yeye anaamini katika ni mapenzi sio mali. Kuna wangapi wana pesa zao lakini ni stress tupu. Yeye anaamini kuwa wawili hawa kati ya Kajala Masanja na Harmonize wanapendana. Na waliachana kipindi kile bado wanapendana. Lakini huyu hapa alikuja, usitupange bwana, kwa nini? Usitupange bwana, kwa nini hakumsamehe kabla akasubiria mpaka magari yalivyokuja? Huyu anaamini bana Kajala ameenda kwa Harmonize kwa sababu ya pesa. Usitupange bana, kwa nini hakumsamehe kipindi hicho bana, mpaka akasubiria magari yakaja. Lakini huyu hapa alikuja akasema, we jamaa unazingua, mapenzi ni pesa. Kama hauna pesa huwezi ukakaa na mwanamke kama Kajala. Kajala kafata pale pesa. Kama mnataka muamini, basi Harmonize leo itokee kabuma na kufulia kama wataendelea na mahusiano yao. Lakini alisema mapenzi sio pesa. Naamini Kajala anampenda sana Harmonize na ndio maana haijawa ngumu kumsamehe kwa tukio ambalo lilitokea. Kama asingekuwa anampenda basi isingewezekana kumsamehe. Mapenzi sio pesa bana. Kwa tukio ambalo lilitokea la Harmonize na Kajala, kama isingekuwa ni pesa, isingekuwa kumpenda, basi wasingerudiana. Lakini huyu hapa alikuja akasema WCB is out family and always. Mtu akiamua kuvuruga familia ako lazima akuwezeshe. So binafsi mimi naona kafata pesa. Mtu akiamua kuvuruga familia yako lazima akuwezeshe bana. Binafsi yeye anaona amefata pesa. Huyu ni shabiki kutoka WCB. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nina uhakika na ninachokizungumza, Kajala kafata pesa na sio mapenzi. Ana uhakika na anachokizungumza, Kajala kafata pesa na sio mapenzi. Lakini huyu hapa kuja akasema Kajala Masanja ana mapenzi ya kweli kwa Harmonize. Kajala Masanja ana mapenzi ya kweli kwa Harmonize. Kajala na Harmonize walikuwa wanaendana sana, ndio maana imekuwa rahisi hata kurudiana, kwani nyota zao zinaendana. Kajala bana na Harmonize walikuwa wanaendana sana, ndio maana hata nyota zao zimeendana, ndio maana imekuwa rahisi kurudiana. Lakini huyu hapa alikuja akasema sana hongera kwao bana. Mambo safi sana. Naona Harmonize ni mtu mwenye furaha, ila inatakiwa abadilike, ambadilishe hiyo mibangi yake aiache kama kweli anampenda. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapa limekaribia mambo ya zima taa. Kajala ni moja ya wanawake wapumbavu sana kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Kajala ni moja ya wanawake wapumbavu sana kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, hakika mapenzi ni fumbo zito. Da, hakika mapenzi ni fumbo zito. Sikutegemea wala sikuwaza kama hili jambo litakuja kurudia tena. Hakika mapenzi ni fumbo zito. Hakutegemea wala hakuwaza kama hili jambo litakuja kurudia tena. Wawili hawa kuwa kwenye mahusiano kama haya, hakika wanapendana. Mapenzi da, acha nimeanyoshea mikono. Mapenzi da, acha nimeanyoshea mikono. Hawa wanapendana kiukweli ukwe.
Acha wazagamuane bana, hawa wanapendana kiukweli ukwe, acha wazagamuane. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, weka komenti yako hapo chini. Je, KAJALA amefuata pesa kwa HARMONIZE au la hasha?